Mwingine.
Now, members of the Pentecostal Assemblies of God Eastleigh District Monday took to the streets condemning an alleged sale of the church property. Led by the district overseer Peter Barasa and 30 pastors, the members said there is a scheme by the church hierarchy to dispose the 1-acre piece of land in Pangani area to private developers. However, the church general superintendent Patrick Lihanda on phone refuted the claim, saying there is a wide scheme by those opposing his leadership to malign his name.
Kama sisemi ukweli, walete agreement na minutes ambazo zinaonyesha ni ukweli. Kwa hivyo ninalaani na tunalaani hicho kitendo, tukikataa tukasema Ngara PAG ploti ni ya Ngara Assembly, haitauzwa wala kupewa kwa investors, na mpango yao hiyo imeshindwa. Alafu kitu kinao kufanya nishutuke pamoja na board na wilaya mpaka na kanisa ya kwamba hawa developers ama investors, mtu ambaye anaongoza wauze hii kiwanja ni General Superintendent Reverend Patrick Lihanda.
Na tunasema hatutakubaliana na jambo kama hilo. Mahali hapa ni mahali pa kuabudu. Kama ni investment, kanisa liko na mipangilio zao. Tunajenga hekalu kubwa mahali hapa kwa bidii yetu, kwa matoleo ya washirika wenyewe tunaendelea. Pamoja nami katika mkono wangu huu kuna affidavit ambayo imeweza kutengenezwa na mmoja kwa viongozi wa kanisa.
And now to our news roundup. Several families have been